We need to understand,
Kitu kimoja tunahitaji kuelewa hapa.
why do we confess one holy and apostolic church?
Kwa nini tunasadiki katika kanisa moja na la kimitume?
We don't hear saying one holy and Christ's church, but apostolic church.
Hatusikii tukisema kwamba ni kanisa moja la Yesu, lakini ni kanisa moja, tunasema kanisa moja la mitume.
The reason is one.
Sababu ni moja.
When Jesus was here on earth
Yesu alipokuwa hapa duniani akifanya utume wake,
doing his ministry, he did not start a church.
hakuanzisha kanisa.
He prepared the apostles.
Aliwaandaa mitume.
Tumsifu Yesu Kristo. He prepared what? The apostles. When Jesus was doing a ministry here on earth,
Yesu alipokuwa akifanya utume wake hapa duniani,
he did not leave a Bible.
hakuacha Biblia.
So there was no Bible, there was no church.
Hapakuwa na Biblia, hapakuwa na kanisa.
Are you getting me?
Mnanipata hapo?
But when he rose up from the grave,
Alipofufua kutoka katika kaburi,
Mathayo 28, 18 hadi 20. Matthew 18, not 18, 28, verse 18 to 20.
Mathayo 28 mstari wa 18 hadi wa 20.
Nani wa kusoma?
Lakini sio kitu kipya ndani ya kanisa.
In the church. Who believe me that?
Nani anaamini katika hilo? Habari ya kanisa,
Every Sunday, after the preaching or the homily of a priest,
kila Jumapili baada ya mahubiri ya padri pale,
because we have never taken time to understand very well,
kwa sababu hatujachukua muda wa kuvielewa hivi vitu kwa undani,
I want to tell you some bit of history.
natamani kuambia kitu kidogo habari ya historia.
In the early church,
Katika kanisa la mwanzo
there were always two masses.
kulikuwa siku zote kuna misa mbili.
The mass for the pagans
Misa kwa ajili ya wapagani
and the mass for the Christians.
na misa kwa ajili ya Wakristo.
So when you come together,
Kwa hiyo mnapokuja pamoja, mkaa pamoja.
the priest begins mass,
Kwa hiyo padri anaanza misa
and after he has finished to preach,
baada ya mahubiri.
anatoa baraka. That one is specifically for the pagans,
Hiyo ni kwa ajili ya wale wapagani,
people who are not baptized.
wale ambao hawajabatizwa.
After he has blessed the pagans, misa imekwisha, enda kwa amani.
Baada ya kuwabariki wapagani, misa imeisha, nendeni kwa amani.
So they go, and they will never know what happens next.
Kwa hiyo wanaondoka. Kwa hiyo hawajui nini ambacho kinaendelea baadaye.
The mass for pagans is over.
Kwa hiyo misa kwa ajili ya wapagani imeisha.
You have listened to the word of God.
Mmeshasikiliza.
The church must be one.
Na kanisa linatakiwa kuwa moja.
Naongea na mtu. The church must be one
Kanisa linatakiwa kuwa moja
and then apostolic.
la kitume, la mitume.
Tumsifu Yesu Kristo. It must be one
Linatakiwa liwe moja
and apostolic.
na la mitume.
Sometimes there is something I get a challenge with a bit.
Wakati mwingine kuna kitu napata changamoto.
I know we are leaders, isn't it so?
Nafahamu hapa tuko viongozi, sivyo?
You are leaders. So as leaders, God might be calling you to know something much more to be an effective leader.
Kwa hiyo kama viongozi, Mungu anahitaji nyie mjue vitu vingi sana ili kuwa viongozi ambao mko thabiti.
There are certain things we also need to know
Kwa hiyo kuna vitu fulani fulani tunahitaji kuvifahamu
To help us in our leadership, in our ministry.
Hivi tusaidie katika uongozi wetu na katika huduma hii tunayofanya.
Now I want to ask you a question.
Kwa hiyo nahitaji kuuliza swali.
How many of you are not charismatic?
Wangapi hapa sio charismatic?
You are just a Christian.
Nini Wakristo tu ambao sio charismatic?
How many are charismatics?
Wangapi ni charismatic hapa?
Ah, kumbe wote. What made you become a charismatic?
Nini kimewafanya mwa charismatic?
What is the procedure? Hello. Bwana in the church.
Lakini sio kitu kipya ndani ya kanisa.
Who believe me that?
Nani anaamini katika hilo?
Can you tell me why?
Unaweza kuniambia kwa nini?
Because you unaamini hivyo.
Naomba nijaribu kufikiri, yani tulikiri, tutamkataa shetani na mambo yake yote, tutazifuata zile sheria za Mungu, amri za Mungu. Ndio yani siku hiyo tukampa Yesu nini? Tukampa Yesu maisha.
Habari ya kanisa,
Every Sunday, after the preaching or the homily of a priest,
kila Jumapili baada ya mahubiri ya padri pale,
because we have never taken time to understand very well,
kwa sababu hatujachukua muda wa kuvielewa hivi vitu kwa undani,
I want to tell you some bit of history.
natamani kuambia kitu kidogo habari ya historia.
In the early church,
Katika kanisa la mwanzo
there were always two masses.
kulikuwa siku zote kuna misa mbili.
The mass for the pagans
Misa kwa ajili ya wapagani
and the mass for the Christians.
na misa kwa ajili ya Wakristo.
So when you come together,
Kwa hiyo mnapokuja pamoja, mkaa pamoja.
the priest begins mass,
Kwa hiyo padri anaanza misa
and after he has finished to preach,
baada ya mahubiri.
anatoa baraka. That one is specifically for the pagans,
Hiyo ni kwa ajili ya wale wapagani,
people who are not baptized.
wale ambao hawajabatizwa.
After he has blessed the pagans, misa imekwisha, enda kwa amani.
Baada ya kuwabariki wapagani, misa imeisha, nendeni kwa amani.
So they go, and they will never know what happens next.
Kwa hiyo wanaondoka. Kwa hiyo hawajui nini ambacho kinaendelea baadaye.
The mass for pagans is over.
Kwa hiyo misa kwa ajili ya wapagani imeisha.
You have listened to the word of God.
Mmeshasikiliza
You are sio maneno Kristo.
neno
So ni neno la Mungu.
la Mungu. Amen.
So you have listened to the word of God.
Kwa hiyo mnasikiliza neno la Mungu
You have understood it.
na mmeelewa.
May God bless you, pagans.
Mungu awabariki sana wapagani.
You go home.
Muende nyumbani na mkakae chini
Go and sit down and begin to meditate on what you have heard.
na mkaanza kutafakari kile ambacho mmesikiliza.
Then the Christians, they stand up.
Kwa hiyo baada ya hapo Wakristo wanasimama,
Then they say,
wanaanza kusema ile sala na sadiki.
unasadiki kwa nani?
Na sadiki kwa nani?
One God,
Mungu mmoja
Almighty, creator of heaven and earth.
mwenye uweza, muumbaji wa mbingu na nchi.
Then nasadiki Jesus Christ.
Na sadiki kwa Yesu Kristo.
Eh? Nini kinaendelea kinafuata hapo? Mwana wa pekee wa Mungu aliyozaliwa
Kwa Baba na Mwana
kwa Baba.
na Mwana.
Aha.
Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa
Ehe. Roho Mtakatifu,
kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa,
akafa, akazikwa, ya tatu akafufuka,
kadiri ya maandiko,
akapaa mbinguni, ameketi
kuume kwa Baba,
atakuja tena kwa
utukufu kuwahukumu wazima na wafu,
Na ufalme wake hautakuwa na mwisho.
Na
Acha. So they are leading you to confess Jesus with his characteristics, with his work, how he care Yesu. Kuna Yesu wengine walikuwa ni wezi, ni jina la ukoo. Tumsifu Yesu Kristo. They were not born of men by the Holy Spirit.
Hawakuzaliwa na Roho Mtakatifu,
They did not suffer and die.
kwa hawakuteseka na kufa.
They were not buried and raised from the grave.
Yesu wengine hawakuzikwa na kuna kufufuka kutoka katika makaburi,
They are not sitting at the right hand of the Father.
na wala hawajaketi katika mkono wa kuume wa Baba, na hawatorudi kwa ajili ya hukumu,
And they will never come back to judge the living and the dead. And their authorities are everlasting.
na katika mamlaka yao wala sio ya kudumu.
So the church is very keen.
Kwa hiyo kanisa liko makini sana
Unaofanya sala ya nasadiki, they are recognizing the Trinitarian God.
unapofanya sala na sadiki, wanautambua ule utatu mtakatifu wa Mungu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, na that Mungu Mwana na sadiki.
Mungu Baba,
Nani? Unasadiki Yesu?
Yesu Kristo.
Sio Yesu tu, Yesu Kristo. Sasa wacha niwape mfano. There are some priests who are very keen. Unavyoombea mtu kwa jina la Yesu toka. Kuna wengine anakuuliza, huyu Yesu kwa Yesu aina gani? Ule alikuwa ni mganga wa kienyeji, kwenye Biblia yupo. Ba Yesu ni mganga wa kienyeji. So wana kwao kama theologians, they want to hear you say kwa jina la Yesu Kristo, because huyo Yesu mpakwa mafuta. That's why in our prayer na sadiki
Ndiyo maana katika sala yetu ya sadiki,
unataja right from the time he was conceived from the mother's womb, how he was born until death, resurrection, and tumsifu Yesu Kristo. Amina. But in the a universal apostolic church,
lakini katika kanisa la mitume,
which means if that is what you are believing in,
ikiwa inamaanisha kwamba kama ndicho ambacho unakiamini,
then you must follow the teachings of the church.
kwa hiyo inabidi ufate mafundisho ya kanisa.
These days people are following the anointing of the man of God.
Siku hizi watu wanafata ule upango.
Do you understand me?
Unanielewa?
Do you understand me? Instead of following the apostolic teaching, we are following the anointing of the man of God.
Badala ya kufuata mafundisho ya mitume tunafuata upako wa watumishi wa Mungu.
So when the church speaks, every time we confess and give our lives during Mass
Ongea kwa habari ya hiyo, wakati wote tunaungama na kutoa maisha yetu wakati wa misa
by that prayer.
kwa sala hiyo.
So the pagans who left the church,
Kwa hiyo wapagani ambao wanaondoka kanisani pale,
when they make their decision, they come to the church and say, we want also to become Christians.
wanapofanya maamuzi wanakuja kanisani na wanasema kwamba na sisi pia tunahitaji kuwa Wakristo.
And when you follow very well those people who are received in the church when they are adult,
Naona kama ukifuatilia vizuri wale ambao wanapokelewa kwenye kanisa wakiwa watu wazima,
where do the priest get them that day
kwani huwa mapadri wanawapata wapi siku hiyo
when they are being received in the church?
wanapopokelewa ndani ya kanisa?
Have you ever observed?
Huwa mnatazama huwa anafanya nini?
What does he do? I want to provoke you so that you may begin to understand these things are not just for the sake.
Natamani mwanze kuelewa kwamba hivi vitu huwa havitokei tokei tu.
Hamjui.
Naomba urudie swali, naomba urudie swali.
Now at the doorway,
Padri anakuja katika njia kutoka katika mlango,
when you are outside there, and he will ask you, what do you ask the church?
na unapokuwa pale nje na anakuuliza kwa nini unaliuliza kanisa? Unaomba nini?
Unaomba nini?
Unaomba nini katika kanisa?
I want to become a Christian.
Na unajibu kwamba natamani kuwa Mkristo.
And there and then, he will lead you to say prayer of Nasadiki.
Kwa hiyo hapo anaanza kuongoza kusema sala na sadiki.
Amina. When you have said that,
Na unapoisali sala
Na anauliza waumini, mnamkubali? Ndio. Bas, the church with joy welcomes you.
Sasa anauliza waumini kwamba mnamkubali. Kwa hiyo kanisa kwa furaha linakukaribisha.
Then you come, they baptize you and do other things.
Kwa hiyo unakuja, wanakubatiza na wanafuata vitu vingine.
And from today you become, through baptism, you become the child of God and a child, a member of the church.
Kwa kuanzia siku hiyo kupitia ubatizo unakuwa mtoto wa Mungu na unakuwa pia mshirika katika kanisa.
In Uganda, have you heard about this msanii anaitwa Chameleone? He's a Catholic.
Ni Mkatoliki huyo jamaa.
He even wedded in the church, cathedral.
Na huo yupo pale cathedral.
He wedded.
Na ameoa pale.
Ameoa wapi?
Pale cathedral.
Alifunga.
Alifunga ndoa.
Alioa pale kanisani. So I don't know what happened to him.
Sijui nini kitokea kwake.
He announced that he has left the church to faith.
Na alitangaza kwamba ameliacha kanisa na ameungana na Waislamu.
The wife told him,
Na mke wake akamwambia,
me, I married a Catholic man.
mimi nilifunga ndoa na mwanaume Mkatoliki.
And since you have left the church,
Na kwa sababu umeliacha kanisa,
na mimi nafunga mizigo ya kwangu naenda.
na mimi nafunga mizigo yangu naondoka.
So the man never wanted the wife to leave him.
Kwa hiyo jamaa hakutaka mke wake amwache.
He said, now I've changed, I've come back. Tumsifu Yesu Kristo. I have come back.
Nimerudi.
The archbishop.
Kwa hiyo pale askofu,
Yesterday you denied the church publicly,
jana ulikataa kanisa katika kwa uwazi kabisa,
and today you are returning back.
na leo umerudi.
I've given you 1 year to go through catechism before you are received in the church.
Ninakupa mwaka mmoja wa kujifunza katekisimu na kujifunza kwa habari ya kanisa na ili uweze kupokelewa tena.
And some of us, sometimes we leave the church for some time. And then you think you come back.
Na baadaye baadhi yetu watu tunaliacha kanisa na baadaye unafikiri kwamba umerejea.
You are safe because the church authority has not known that you left. Tumsifu Yesu Kristo. But if the church knew you left,
Kama kanisa likijua kwamba uliondoka,
when you come back, you will never receive communion, you will never receive any sacraments until you go through catechism again and you are received back in the church.
unaporejea hautaruhusiwa kupokea sakramenti yoyote mpaka pale utakapopokelewa tena.
Amina. So when Jesus talks about the church, thing we need to understand,
Kwa hiyo Yesu kitu kimoja tunahitaji kuelewa hapa.
why do we confess one holy and apostolic church?
Kwa nini tunasaidia katika kanisa moja na la kimitume?
We don't hear saying one holy and Christ's church, but apostolic church.
Hatusikii tukisema kwamba ni kanisa moja la Yesu, lakini ni kanisa moja, tunasema kanisa moja la mitume.
The reason is one.
Sababu ni moja.
When Jesus was here on earth
Yesu alipokuwa hapa duniani akifanya utume wake,
doing his ministry, he did not start a church.
hakuanzisha kanisa.
He prepared the apostles.
Aliwaandaa mitume.
Tumsifu Yesu Kristo. He prepared what? The apostles. When Jesus was doing a ministry here on earth,
Yesu alipokuwa akifanya utume wake hapa duniani,
he did not leave a Bible.
hakuacha Biblia.
So there was no Bible, there was no church.
Hapakuwa na Biblia, hapakuwa na kanisa.
Are you getting me?
Mnanipata hapo?
But when he rose up from the grave,
Alipofufua kutoka katika kaburi,
Mathayo 28, 18 hadi 20. Matthew 18, not 18, 28, verse 18 to 20.
Mathayo 28 mstari wa 18 hadi wa 20.
Nani wa kusoma?
Neno la Mungu lasema Yesu akaja kwao.
Yesu akaja kwao.
Akasema nao.
Akasema nao akawaambia,
akawaambia, nimewapa mamlaka yote mbinguni na nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafundishe mataifa yote
Basi nendeni mfundishe mataifa yote kuwe wanafunzi,
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
wabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote
na kufundisha washike yote
yote niliyowaamuru ninyi.
niliyowaamuru nyinyi.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi
Tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote
siku zote hata ukamilifu wa dahari.
hata ukamilifu
Wa dahari.
wa dahari.
Neno la Bwana.
When you finish to read that,
Unapomaliza kusoma hiyo,
Jesus, he was walking with the disciples.
Yesu alikuwa akitembea na mitume wake.
He reached somewhere,
Akafika sehemu,
akapaa mbinguni, akaacha mitume tu, bila kanisa, bila Biblia. Sasa mimi nashangaa mtu anaotoa hoja zake kusimama na mistari. Ukiona mtu amesimamia mistari, unajua ana mapungufu ya kinakusaidia wewe tu kufanya ujinga au kufanya mambo ya our right things. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. You will never be different from your head,
hawezi kuwa tofauti na kichwa chako.
because kichwa chako kinaweza kuwa kina maarifa kidogo hivyo. Kristo amepungukiwa, hana information. Halo, shika kichwani hivi. Wewe unafanana na kichwa chako kabisa. So whatever you speak,
Chochote utakachozungumza
kama ni ujinga unafanana na kichwa chako. Msifu Yesu Kristo. Ndio naona kinakusaidia wewe tu kufanya ujinga au kufanya mambo ya our right things. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. You will never be different from your head,
hawezi kuwa tofauti na kichwa chako.
because kichwa chako kinaweza kuwa kina maarifa kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Hello? Or it has a lot of information. So Jesus, after he has instructed the disciples,
Yesu baada ya kuelekeza mitume wake,
I have been given authority in heaven and on earth,
nimepewa mamlaka duniani pamoja na mbinguni.
and now I am sending you.
Kwa hiyo ninawatuma sasa.
Go in the whole world
Nenda katika dunia yote
and make disciples.
na mkawafundishe wale mitume, mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu.
Eh? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naomba siku moja hapa nani hapa, this is mazingira ni mazuri hapa Bethel, tuandae semina ya kozi John, semina ya wafasi, kufanya wafanya wafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa ni pazuri sana kufanya semina. Wangapi wameshawahi kufanya hiyo kozi? Hamupo? Pale damu.
Iacha kanisa Katoliki.
The question is, does Jesus tell lies?
Swali liko hapa.
Hello?
Yesu anasema uongo?
So he deceived the disciples that I will be with you until the end of time.
Wale wadanganya mitume kwamba atakuwa na nyie mpaka ukamilifu wa dahari.
And that's why the church today, Jesus has left with the Holy Spirit.
Kwa hiyo leo hii Yesu ameondoka pamoja na Roho Mtakatifu
And he went to start another church with anointing,
na akaenda kuanzisha kanisa lingine na upako,
and the Catholic Church remained bankrupt.
na kanisa Katoliki likabaki tupu.
Yesu alitudanganya. Yesu ni binadamu. Ulize jirani yako, umeshawahi kupata boyfriend au girlfriend? Alikwambia ukanganye.
Mwangalie jirani yako, ukimwona macho mekundu mekundu ujue huyo amemdanganya ya kutosha. Tumsifu Yesu Kristo. So your boyfriend can deceive you.
Kwa hiyo boyfriend wako anaweza kukudanganya
Your girlfriend can deceive you.
na girlfriend wako anaweza kukudanganya pia.
Even your father can deceive you.
Pia baba yako anaweza kukudanganya.
Simuka hapa baba ameshawahi kudanganya. Sijui hata kununulia nini leo paka unasubiri anakupotezea potezea, amekudanganya. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. But Jesus said, I will be with you until the end of time.
Lakini Yesu alisema kwamba nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari.
So he has not left the church.
Kwa hakuwahi kuliacha kanisa.
Why did he say, I will be with you until the end of time?
Kwa nini alisema vile?
Because he knows he has handed over the church
Kwa sababu anajua kwamba alikabidhi kanisa kwa wanadamu
to human beings who are full of weaknesses and limitations.
ambao wana udhaifu pamoja mapungufu pamoja na mipaka fulani fulani.
And the definition of the church,
Na tafsiri ya kanisa ni kwamba inasema
it says, the church is both human and divine.
kwamba kanisa ni katika yote kwamba ni la kiwanadamu lakini pia la kimungu.
So when you come in the church and see mapungufu, ujue binadamu ako humu. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. When you come and find divine things, ujue Mungu mwenyewe ametawala.
Na unapokuja unapoona vitu vya kimungu unajua kabisa Mungu mwenyewe anatawala.
You are never going to find a perfect church.
Hautaweza kuona kwamba kanisa, hautaweza kukutana na kanisa ambalo ni kamilifu.
The church is human
Kanisa ni la kibinadamu lakini pia ni la kimungu.
and divine. The church is holy
Kanisa ni takatifu lakini pia lina dhambi ndani yake.
and sinful. So if you find the leaders in the church are committing sins,
Kwa hiyo unapoona viongozi ndani ya kanisa wanatenda dhambi, usianze kupiga kelele.
don't make noise. Pray for. Tulikuwa na hema hapa. Nimetoka Zimbabwe, nalala kwa hoteli ya dola 120. Nimekuja, nimefika, nimekuja hapa, wakanilaza hapo hapo. Kulikuwa kimlango ndio hiki. Tumsifu Yesu Kristo. Nimelala hapa hapa hapa. Tumefunga semina saa 5 usiku. Saa 6 siafu. Godoro lote siafu. Tena nimepiga usingizi wa kutosha. Siafu kuamka, godoro, blanketi, mashuka, siafu. Kuanza kupambana na siafu saa 6 mpaka saa 8. Yanatokea huko huko chini ya mkorosho pale chini. Nataka nipumzike, nilale, asubuhi tunaanza mapema. Hakuna kulala. Akasema hizi siafu na wahusika hawajui natoka kulala kwa hoteli ya dola 120. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. But God,
Lakini Mungu
He knows why He allows certain things to happen.
anafahamu kwa nini anaruhusu vitu fulani fulani kutokea.
He lifts you up
Anakunyanyua juu
and sometimes He brings you down to teach you something.
na wakati mwingine anakushusha chini. Kufundisha kitu.
Life will never be the same all the time.
Maisha hayawezi kuwa vile vile siku zote.
Accept changes.
Kama ukikubali mabadiliko,
Amina. Amina. But because human beings,
lakini kwa sababu ya wanadamu
ndani mwao there is a spirit of complaint and never to be satisfied.
ndani yao kuna roho ya malalamiko na daima hawatosheleki.
Hello. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. So when you complain,
Kwa hiyo unapolalamika,
I have no problem with you
wala sina shida na wewe,
because I know you are human.
kwa sababu nafahamu wewe ni mwanadamu.
A human being by nature is a complainant.
Mwanadamu kwa kawaida yeye huwa ni mtu wa malalamiko.
Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa ajili ya kanisa.
Because the church is sinful
Kwa sababu kanisa ni la dhambi,
and yet divine,
lakini pia ni la kimungu,
holy.
ni takatifu.
Because Jesus, he promised the human beings,
Kwa sababu Yesu Kristo aliwaahidi wanadamu,
lead the church until the end of time.
liongozeni kanisa mpaka mkamilifu wa dahari, nitakuwa pamoja nanyi.
I will be with you. So human beings are leading the church, but Jesus is also present.
Kwa hiyo wanadamu wanaliongoza kanisa, lakini Yesu pia yuko pamoja nao.
So his holiness and his divinity is in the church.
Kwa hiyo utakatifu wake na umungu wake uko ndani ya kanisa.
But human beings who are human and sinful, they are in the church.
Lakini pia wanadamu ambao ni wanadamu na ni wadhambi wako ndani ya kanisa.
Charismatics,
Wakarismati,
leaders,
viongozi,
ministers,
wahudumu,
look at yourself.
jitazameni nyinyi wenyewe
In your position, are you perfect?
katika nafasi zenu wenyewe ni wakamilifu?
Hello? Uliompokea Yesu, ulibadilika, ukawa mtu mzuri, lakini kuna tabia ndani mwako zimechuchuma. Lakini bado ziko humo zimechuchuma. Watu wengine basi mguse tu uone anaoshusha maneno. Tafikiri huyu ndiye alikuwa anahubiri jana. Lakini maneno haya, kwa kuwa binadamu umechuchuma. Tumsifu Yesu Kristo. Umesubiri mazingira ya kuchokozwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Halo. Naongea na mtu. So uliza jirani yako, wewe ukoje? Umekamilika? Mambo poa? Vitabia vimechuchuma? Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Niambie leo, kanisa lipi lenye upako watumishi wao wamekamilika? Na mimi nikuonyeshe kanisa lenye mapungufu. Show me a perfect church, I will show you an imperfect one.
Nionyeshe kanisa ambalo limekamilika na mimi nitakuonyesha kanisa ambalo halijakamilika.
Show me one.
Nionyeshe moja.
Should I show you an imperfect church?
Nionyeshe kanisa moja ambalo halijakamilika.
For you, you have failed to show me a perfect one.
Kwa sababu nyewe mmeshindwa kuonyesha ambalo ni kamilifu.
So the imperfect church
Kwa hiyo kanisa ambalo halijakamilika
is what is sitting here.
ni ile ambalo limeketi mahali hapa, ambalo si kamilifu kabisa.
Very imperfect. Kabla tujatoka hapa kurudi nyumbani,
Kabla hatujatoka hapa kurudi nyumbani,
kuna mtu hapa atalalamika chakula. To show how imperfect the church is. Unawezekana umeanza tayari kulalamika. Amina. Nimeangalia mazingira hapa kwa idadi ya watu hapa, vyoo na bafu havitoshi. Kuna mtu ameshalalamika kuhusu vyoo. Naongea na mtu hapa. Naomba tu kama wewe unajaribu, unajitahidi kuwa mkamilifu, uniambie wangapi hapa tangu mmefika mmelalamika tayari? Mkono juu. Mmelalamika magodoro. Sasa wacha mimi niwape ushuhuda. Sikumbuki mwaka gani. Hilo jengo lilikuwa halipo, hilo halipo. Hapa tulikuwa na hema hapa. Nimetoka Zimbabwe, nalala kwa hoteli ya dola 120. Nimekuja, nimefika, nimekuja hapa, wakanilaza hapo hapo. Kulikuwa kimlango ndio hiki. Tumsifu Yesu Kristo. Nimelala hapa hapa hapa. Tumefunga semina saa 5 usiku. Saa 6 siafu. Godoro lote siafu. Tena nimepiga usingizi wa kutosha. Siafu kuamka, godoro, blanketi, mashuka Siafu. Kuanza kupambana na siafu saa 6 mpaka saa 8, yanatokea huko huko chini ya mkorosho pale chini. Nataka nipumzike, nilale, asubuhi tunaanza mapema. Hakuna kulala. Akasema hizi siafu na wahusika hawajui natoka kulala kwa hoteli ya dola 120. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. But God,
Lakini Mungu
He knows why He allows certain things to happen.
anafahamu kwa nini anaruhusu vitu fulani fulani kutokea.
He lifts you up
Anakunyanyua juu
and sometimes He brings you down to teach you something.
na wakati mwingine anakushusha chini. Kufundisha kitu.
Life will never be the same all the time.
Maisha hayawezi kuwa vile vile siku zote.
Accept changes.
Kama ukikubali mabadiliko,
Amina. Amina. But because human beings,
lakini kwa sababu ya wanadamu
ndani mwao there is a spirit of complaint and never to be satisfied.
ndani yao kuna roho ya malalamiko na daima hawatosheleki.
Hello. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. So when you complain,
Kwa hiyo unapolalamika,
I have no problem with you
wala sina shida na wewe,
because I know you are human.
kwa sababu nafahamu wewe ni mwanadamu.
A human being by nature is a complainant.
Mwanadamu kwa kawaida yeye huwa ni mtu wa malalamiko.
Tumsifu Yesu Kristo. On the way, they never said thank you to God,
Lakini njiani hawakuwahi kusema kushukuru kwa Mungu.
but they kept on complaining
Waliendelea kulalamika kwa miaka 40,
for 40 years. Wajatoa sadaka yote ya shukrani kwa Mungu, but complaining.
lakini walilalamika.
Waliotengeneza ndama wakatoa shukurani kwa ndama, lakini Mungu aliyowaokoa hakuna. Malalamiko tu. So when you are complaining, you are the right candidate of complaints.
Kwa hiyo unapolalamika, wewe ni mhusika sahihi kabisa wa malalamiko.
So God says, I will be together with you.
Kwa hiyo Mungu alisema kabisa kwamba nitakuwa pamoja na nyie.
But when he says that, we are looking at the church.
Lakini aliposema hivyo, tunaliangalia kanisa.
He left the apostles.
Aliwaacha mitume.
He didn't give them a Bible to use it for teaching.
Hakuwapa Biblia kwa ajili ya mafundisho.
Actually, when you read scripture, Jesus promised them one thing.
Na unaposoma maandiko, Yesu aliwaahidi kitu kimoja.
When I go,
Nitakapokwenda
I will send you the Holy Spirit.
nitawaleteeni Roho Mtakatifu
He will remind you everything I've taught you,
ambaye atakuwa akiwakumbusha kila kitu ambacho niliwaambia,
and he will teach you other things.
na atawafundisha vitu vingine.
He never promised them a church.
Hakuahidi kwa habari ya kanisa,
He never promised to give them a Bible.
hakuahidi Biblia,
He left the apostle.
akawaacha mitume.
That's why our prayer, Nasadiki,
Ndiyo maana sala yetu ya Nasadiki,
we believe in the Holy Trinitarian God.
tunaamini katika Utatu Mtakatifu wa Mungu
And then we confess one Catholic and Apostolic Church.
na tunasadiki katika kanisa moja la mitume Katoliki.
And this church is handed over to weak people.
Na kanisa hili lilikabidhiwa katika watu ambao ni dhaifu.
Now let's read Matthew chapter 16,
Sasa acha tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 16
verses 17 to 19.
aya ya 17.
Hadi ya 10, explain. But if you have your Bible, note Simon, son of Jonah. You can underline. I will explain.
Kwa kuwa mwili na damu
Because flesh and blood,
havikukufunulia hili,
they did not reveal to you this,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
but my Father in heaven.
Nami nakuambia
Now I'm telling you,
wewe ndiwe Petro,
you are Peter.
na juu ya mwamba huu
Mark that, Peter, you are Peter. Na juu ya mwamba huu, on this rock,
nitalijenga kanisa langu.
nitalijenga nini?
Nataka kuwapa jambo moja.
When Jesus was speaking this,
Yesu alipokuwa akizungumza kwa habari ya hili
in the time of Jesus,
wakati wa Kristo,
the Romans had taken authority under the leadership of King Caesar.
Warumi walikuwa wakitawala katika ufalme wa mfalme Kaisari.
And the Caesar had in his mind
Na Kaisari alikuwa katika akili yake
to rule the whole world,
alikuwa akitamani kutawala dunia nzima,
to be the king of the whole world.
kuwa mfalme wa dunia nzima.
So his seat,
Kwa hiyo katika nafasi yake
he was in Rome.
kiti chake kilikuwa pale Roma,
But he has sent governors to different regions.
lakini alituma magavana katika sehemu tofauti tofauti,
And Caesar was controlling Jerusalem.
na Kaisari alikuwa akiongoza pale Yerusalemu.
Are we together? Now, wherever he had a seat and a governor,
Sasa alipokuwa akipata nafasi katika gavana,
where he has a seat,
popote pale alipokuwa na nafasi
he puts a governor.
aliweka gavana.
And where the governor is, there is a shrine. He has built a shrine.
Popote pale ambapo gavana alikuwepo alikuwa na ufalme,
Sema shrine,
utawala. Oh,
sanamu. Jua lugha zinapata shida kidogo. Damson, shrine ni nini? Let me just explain you. Kuna sehemu tunaotengeneza sehemu ya kuabudia.
madhabahu.
And in that shrine, King Caesar had built it on a very big rock in Jerusalem.
Na sehemu hiyo ya kuabudia yule mfalme Kaisari alitengeneza katika juu ya mwamba mkubwa sana pale Yerusalemu.
Now when Jesus was moving with his disciples,
Kwa Yesu alipokuwa akitembea na pamoja na mitume wake,
he came and saw this shrine there.
alikuja akaona ile sehemu ya kuabudia pale
On the rock.
juu ya mwamba,
It is Caesar's shrine.
ni sehemu ya kuabudia mfalme Kaisari.
Then he turned to the apostles.
Akawageukia wale mitume wake,
Who do people say I am?
watu wanasema mimi ni nani?
They say John the Baptist,
Wanasema Yohana Mbatizaji, Yeremia.
Jeremiah, sijui nani, nabii fulani. And then Jesus asked, but who do you say I am?
Na Yesu akauliza kwamba nyie mnasema mimi ni nani?
And Simon said, you are the Christ.
Na Simoni Petro akasema kwamba wewe ni Kristo,
You are the Christ, the Son of the Most High.
wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye juu.
What did Jesus answer him?
Yesu alimjibuje?
Halo msomaji, alimjibuje mstari wa 17?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni
heri wewe Simoni. Tumsifu Yesu Kristo. The person who answered Jesus the right question was called Simon.
Mtu aliyemjibu Yesu Kristo vizuri sana alikuwa anaitwa Simoni.
Simon, son of Jonah.
Simoni mwana wa Yohana.
When you continue ahead,
Unapoendelea mbele pale
mstari wa 18 au wa 19?
wa 18.
kutoka Simoni mpaka kuwa Petro.
What does Simon mean?
Simoni ina maana gani?
A weak branch.
Tawi ambalo ni dhaifu.
Weak branch.
Tawi ambalo ni dhaifu.
But because of your answer and the knowledge you have,
Lakini kwa sababu ya jibu pamoja na maarifa ulionayo,
that's why nasadiki kanisa moja Katoliki la mitume, maana yake mafundisho wanaofundishwa has been revealed by God.
kwa sababu mafundisho pale yametokana na Mungu.
Sijui mnanielewa? Soma pale usikilize vizuri alivyomuita Peter.
Nami nakuambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Rudia 17 hapo hapo hapo.
Okay. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona.
Heri wewe Simon, son of Jonah,
Mstari wa 19 unasema kwamba sasa nimekupa
of heaven
ufunguo wa mbinguni na wa duniani.
and earth. Are they physical keys?
Ni ufunguo ambao unaonekana,
A key
ufunguo
looks something very small,
kitu inaonekana kwamba ni mdogo sana, lakini una nguvu.
but it has power. If you have no key, you can't enter through the door,
Kama hauna ufunguo hauwezi kuingia katika mlango,
even if the house is yours.
hata kama nyumba ni ya kwako.
So it is the key that can open for you the entire house.
Kwa hiyo ni ufunguo ambao unaweza kukufungulia wewe nyumba nzima.
If you have a car, if the funguo gets lost, it will have fuel,
Kama una gari, kama funguo umepotea, inaweza ikawa na mafuta na injini nzuri, lakini huwezi kuwasha.
a good engine, but you cannot start it. So he's giving authority
Kwa hiyo
to Peter,
alimpa mamlaka Petro,
and he says, Peter,
na akamwambia Petro
you are Cephas.
kwamba wewe ni Kefa,
Meaning is changing his name
kwamba akiwa analibadilisha jina lake
from being Simon to become Peter.
kutoka kuwa Simoni kuwa Petro,
Simon is a weak man.
kwamba Simoni alikuwa ni mtu dhaifu.
Tumesema kanisa ni dhaifu, ni sinful and holy.
Tumesema kwamba kanisa ni dhaifu.
Now Simon is a weak man.
Sasa Simoni ni mtu ambaye ni dhaifu.
Now is being turned into become a rock.
Kwa hiyo anabadilishwa sasa, anakuwa mwamba.
Jesus is not building the church on Simon.
Yesu hakujenga kanisa juu ya Simoni.
He's changing Simon to become a rock, strong, so that he builds there the church.
Alibadilisha Simoni kuwa mwamba ili aweze kujenga kanisa lake pale.
I give you something new. Have you ever asked yourself a question?
Ushawahi kujiuliza swali moja?
Why does every time a pope is elected, that very day they announce him, he announces a new name? Do you know the reason why?
Ushawahi kujiuliza kwa nini siku papa anachaguliwa siku ile ile anapochaguliwa siku ile kwamba anapewa jina lingine?
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Halo. Wakatoliki. Tunaona vitu vinakuja tu vinaenda, vinakuja vinaenda. Tujawahi kujiuliza maswali. Why? The whole answer goes back to that scripture there.
Majibu yote huwa yanatokea pale kwenye lile andiko.
Immediately the Pope is announced,
Ghafla tu pale papa ambapo anapotangazwa
his office changes
na ofisi yake inabadilika na jina pia huwa linabadilika.
and the name must change. And immediately Jesus changes Simon's name into Peter because responsibility is going to change.
Na pale pale Yesu pia alibadilisha kwa Simoni kuwa Petro, kwa sababu pia na majukumu yalibadilika.
He's a weak man who is Simon,
Alikuwa ni mtu dhaifu ambaye ni Simoni,
but he is a knowledgeable person,
lakini ni mtu mwenye maarifa.
given information by my Father.
Alipewa taarifa kutoka kwa Baba.
So for that reason, he is going to teach
Kwa sababu hiyo, kwa hiyo atakwenda kulifundisha,
the teachings that my Father expects of him.
atakwenda kufundisha fundisho ambao Baba anategemea kutoka kwake.
Sio mafundisho ya wanaita potofu. Mafundisho potofu. Na nobody. Sasa wewe sikiliza. Nabii anaitwa Nabii Tito. Mnamjua?
Alifundisha nini? Ukiwa na mke na ameleta house girl, na huyo awe mke wako, na anatoa kwenye Biblia kwamba Abrahamu alimuoa Sara, Sara akamupa mjakazi. Sasa usipochukua mjakazi umetenda dhambi. Sasa alifunuliwa na Mungu au mwili na damu? Lakini sasa alikuwa na wafuasi. Amina. Kuna kanisa moja Nairobi linaitwa Breast Honey Suckers Church of All Nations. Tumsifu Yesu Kristo.
Repeat again.
Breast Honey Suckers Church of All Nations. Mtumishi wa Mungu kwenye kanisa hilo, ukija na matatizo ha. Lakini shetani anapenda wanawake. Ayayaya. Shetani akitaka kufanya fujo anatafuta wanawake, wadada, wadada. Nyinyi ndio mmetuletea matatizo. Mungu awasamehe kwa kutuletea matatizo. Tumsifu Yesu Kristo. Halo. So mchungaji huko alijua wanawake ndio wanaleta matatizo. So ukienda huko hauruhusiwi kuvaa brazia na chupi. Mtumishi wa Mungu akunyonye kutoa matatizo, ananyonya nyonyo. Jamaa amenyonya huyo paka sijui sasa anajua size kubwa ndogo za katikati, ananyonya tu kazi, lakini imetoka kwenye Biblia. Kwa nini? Eva alimsikiliza shetani akamshawishi, na shetani aliyokubali when he accepted the lie of the devil,
Eva alipokubali uongo wa shetani,
where does the heart stay?
moyo huo unakaa wapi?
Eh? Nakaa wapi wadada, moyo wako uko wapi? Gusa pale, moyo uko wapi? Wapi? Hapo kwenye nyonyo hapo imekaa hapo hapo hapo. Sasa hapo hapo ndio umeweka uongo wa shetani. Sasa mtumishi wa Mungu ananyonya, anatoa matatizo. Tumsifu Yesu Kristo. Halo, sijui mnanielewa. Sasa unakuta kule watu wenye elimu, wengine ni wanavyuo, wamesoma, wamehitimu, vichwa vyao havijumulishi hata kidogo. Wanachukua matiti yao, nyonyo zao mazima mazima, wanachukulia mtumishi huyu ameenjoy maisha. Tumsifu Yesu. Amenyonya kweli.
Ufunguo.
Because what he said was revealed to him by God the Father from heaven.
Kwa sababu alichokisema Petro ni kile ambacho alifunuliwa na Mungu Baba.
That's why the church can never give anybody leadership without going through a proper test.
Ndiyo maana kanisa haliwezi kumpa mtu yoyote yule uongozi bila kupitia utaratibu na
That's why the church today, when it talks, no family planning, this one you get from hospitals and vyuo vikuu mnasoma.
utaratibu maalum.
Kanisa nasema hakuna, it knows the why it says no.
Ndiyo maana kanisa linajua kwa nini linakataza uzazi wa mpango ambao tunajifunza kila siku.
When you go to other madhehebu, it is okay. Because wajafunuliwa na baba yake kutoka mbinguni, lakini mwili na damu ndiye imewafunulia. I didn't come to teach about family planning, but when you go into the theological teachings, you will know why the church says don't practice family planning. And today many young ladies, mmekaa hapa hivi, you are the one who knows all those things. Naongea na mtu, mmeniangalia kama mnaangalia ITV, lakini ukweli ndio huo, mnajua na mnavitumia, wanavyo mnajua vizuri kabisa. Na kama unatumia unahitaji tena, kanisa linasema if you are doing family planning you need even confession from the bishop. That is the truth. Habari ndio hiyo. Na najua you are some of you, you are clients of those things. And the church says no, but unfortunately because it has not gone deeper, for you, you want to be on the safer side.
Na wengine hapa nyewe ni wateja kabisa wa uzazi wa mpango. Na mnajua kabisa kanisa likikataa,
We angalia jirani yako, ukimwangalia macho hayaone vizuri, ujue huyu.
wewe ni mwamba.
He's changing him from being a weak person into a strong person.
Na alibadilisha kutoka kuwa mtu dhaifu mpaka mtu ambaye ni shupavu, mtu ambaye ana nguvu.
Now let us look at this man called Simon.
Sasa njoo tumwangalie huyu mtu ambaye anaitwa Simoni.
Fungua maandiko faster faster. Mark chapter 1 verse 16.
Mathayo sura ya kwanza aya 16.
Mark.
Marko.
Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamuona Simoni na Andrea nduguye
Akamwona Simoni na Andrea nduguye.
wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Baharini. So when Jesus was passing, he saw Simon fishing.
Kwa Yesu alipokuwa akipita alimuona Simoni
And he called Simon to follow him.
na akamwita Simoni kumfuata.
Mark chapter 3 verse 16.
Marko sura ya 3 aya 16.
Neno la Mungu linasema akawaweka wale thenashara, na Simoni akampa jina la Petro.
Na Simoni ndio akamupa jina la Petero. So they are mentioning who he is.
Kwa alimtaja nani ambaye anahusika pale.
And now Jesus is changing this person.
Kwa hiyo sasa Yesu anabadilisha mtu huyu.
He's not the real man who was. Simon is totally different.
Hakuwa mtu yule ambaye ni Simoni, alikuwa ni mtu tofauti kabisa.
Let's look at another scripture.
Tuangalie maandiko mengine.
Luke chapter 5,
Luka sura ya 5
verse 4.
aya 4
Then verse 10.
aya 10.
You will add on, but let him read it. Verse 4 first.
Luka sura ya 5 aya 4, neno la Mungu linasema hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni,
Alimwambia Simoni,
tweka
Simoni, Simoni, tazama hapa,
look here, Satan has got permission
Shetani ameruhusiwa
to destroy you.
kuwapepeta ninyi.
apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe
Ndio. Nimekuombea wewe. Nani aliombea nani?
ili imani yako isitingike.
Ili imani yako ameombea.
Tazama, akasema, wewe u Simoni,
Wakampeleka huyu jamaa kwa Yesu. When Jesus saw him, he says, wewe ni nani?
u Simoni mwana wa Yohane,
Simon mwana wa Yohana,
nawe utaitwa Kefa,
wewe utaitwa Kefa,
tafsiri yake Petro au jiwe.
Petro au jiwe. Sasa kumbuka niliwaambia muda ule, he said on this rock,
Alisema juu ya mwamba huu.
Kaisari amejenga kanisa lake kwenye mwamba huu, au sio kanisa, shrine on this rock.
Kaisari amejenga sehemu ya kuabudia juu ya mwamba huu.
Now I am making you Peter, Cephas.
Na mimi nakufanya wewe kuwa Petro, yani Kefa.
On this rock I also build my church.
Juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu.
Now Kaisari has built his.
Sasa leo Kaisari amejenga yake,
But what I'm going to build on you,
lakini kile ambacho atakwenda kutengeneza juu yako wewe, hakuna nguvu
no powers of the underground
ambayo ni katika jehanamu ambayo itaweza kutikisa kanisa langu.
shall shake this church. So Jesus hajajenga kanisa, lakini siku ile alizindua kanisa litajengwa, yeye akaacha mitume.
Kwa hiyo Yesu
Mmenielewa? He inaugurated the church,
alizindua kanisa,
but he didn't leave a structure church,
lakini hakuacha jengo la kanisa,
because majengo ni haya ya kawaida tu.
kwa sababu majengo ni haya ya kawaida.
But he is looking, that's why he's giving him instruction.
Lakini alitazama, ndio maana akampa maelekezo
Go and make disciples of the whole world
kwamba kawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu,
and teach them what I have taught you, and baptize them.
na ukiwafundisha kile ambacho niliwafundisha mimi, na ukiwabatiza, na ukishawafundisha wafanye kuwa wanafunzi wangu,
And when you have taught them, made them my disciples, no gates of hell will shake them.
hakuna malango ya kuzimu itakayotikisa.
Amina.
Amen.
Kwa bahati mbaya, siku hizi madhehebu inatikisha Wakatoliki na wapepeta mchana na asubuhi kwa kutafuta miujiza. Very unfortunate.
Bahati.
Amina.
Amen.
Amina. Let me disappoint you. Hello. If you are a Christian, Jesus said,
Kama wewe ni Mkristo, Yesu amesema,
you call me master and teacher,
mnaniita mimi mwalimu pamoja na Bwana,
and they have rejected me.
na wamenikataa.
What about you?
Vipi kuhusu wewe?
You mean if you are going to become a Christian, you are safe?
Unafikiri unapokuwa Mkristo kwamba ni uko salama?
Nenda uulize mitume. Paulo kabla ya kumpokea Yesu, halo, alikuwa ni mtu mwenye heshima. He was a Pharisee.
Alikuwa ni Mfarisayo Paulo.
He was respected.
Alikuwa na heshima.
When he accepted Jesus, he was being beaten several times.
Alipompokea Kristo alikuwa akipigwa mara nyingi sana.
There was a time when he said, wamenipiga viboko 40 kasoro kimoja.
Kuna muda alisema
Tumsifu Yesu Kristo. Nimepelekwa jela zaidi ya wenzangu wote. Nimetembea usiku baharini katika baridi ya kutosha usiku wote. Na hiyo tutafundisha siku moja, mtupe tu kibali. Cause Paulo kwa nini alifanikiwa kuinjilisha zaidi? Cause Paulo, the methodology of evangelization.
namna ya uinjilishaji katika kozi Paulo.
Tuwafundishe mvae viatu vya Paulo, mwende muinjilishe. Nyinyi mjawahi kuinjilisha nyinyi. Tumsifu Yesu Kristo. Na Paulo says, I boast.
Na Paulo alisema
I boast, eh? Boasting. Ninajivunia kwa kuwa nimepigwa zaidi ya wengine.
ninajivunia.
Can you imagine? How can you boast for being persecuted more than others?
Unajivuniaje kwa sababu umepigwa zaidi ya wengine?
Unajivunia kwa kuwa wamekufunga jela mara ya kutosha. When we do what we call secrets of Paul,
Pale tunapojifunza kwamba zile siri za Paulo,
when you are finishing that course,
unapomalizia ile kozi,
Paul wrote a letter when he was in jail.
Paulo aliandika nyaraka zake alipokuwa gerezani.
He said, I have done a lot,
Akasema nimefanya mambo mengi,
but today I am in jail,
lakini leo niko gerezani,
and none of you, my brothers, you are coming to visit me.
lakini hakuna hata mmoja wenu ambaye anakuja kunitembelea.
I am living in coldness.
Ninaishi katika baridi, lakini ninaomba
But I'm requesting you, when you are sending someone to come,
mnapomwagiza mtu kuja,
bring me my coat
nileteeni koti langu
and bring me my Scroll. Scroll ni gombo, vitabu vile, bring me. But kwa maumivu makali akasema, lakini Mungu anawajua. Maana yake mateso amepitia, na sasa hivi wamemhukumu kifo, hatoki. Na Roma siku ile aliyoandika hiyo barua ni ya mwisho. After few days Paulo akamtoa,
Baada ya siku chache Paulo alimtoa
and they cut off his head, and his head bounced 3 times.
na wakamkata kichwa,
Poof, poof, poof.
na kichwa chake kilidunda mara tatu,
And wherever it bounced,
na kila kilipodunda
the wells of water sprout out.
maji katika visima yalitoka nje.
Up to now, when you go to Rome, you will see that.
Mpaka leo utapoenda pale Roma utayaona pale.
So you look at that, you see the gospel of Paul is still at work.
Ukiona pale unaona kabisa ile injili ya Paulo bado inafanya kazi.
So they were not looking, running for miracles,
Kwa kuangalia ukimbizana na upako, lakini waliomba
but they were praying God to give them the grace to stand,
Mungu kuwapa neema ya kusimama,
because they know the time you become an associate of Jesus,
kwa sababu walijua siku unapokuwa mfuasi wa Kristo
you have started war with people.
umeanza vita na watu.
Even in this charismatic, you begin to give your life to Jesus.
Hata ndani ya karismati mmeanza kumpa Yesu maisha yenu,
At campus, you will begin to see what people say.
lakini pale vyuoni mtaanza kuona watu wakisema,
Even in your family, they can begin to condemn you.
hata nyumbani wataanza kulaumu,
But you have not reached a level of cutting off your head.
lakini hujafikia ile level ya kukatwa kichwa.
Now Jesus is speaking to Simon.
Lakini leo Yesu anaongea na Simoni,
They brought Simon to him.
wakamleta Simoni mbele yake.
When you read John 21,
Naposoma Yohana sura 21.
verse 15 up to 20.
Sura ya 21 aya 15 hadi 21, neno la Mungu linasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro,
Yesu akamwambia Simoni Petero.
je, Simoni wa Yohane,
Sasa akamwambia Simoni Petero, Simoni aliyomupa jina Petero. Sasa anaingia kwenye swali. Je, Simoni anaongea na mtu wa kale ule waliomletea. Je, Simoni, kumbuka that time Jesus has raised from the grave.
Kumbuka muda huo Yesu alikuwa ameshafufuka kutoka kaburini.
And then the Bible says